Kwanza, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ningependa kumshukuru Balozi Wanke kwa kuendelea pamoja na serikali ya China kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania katika mapambano haya dhidi ya ugonjwa wa corona COVID-19. Mheshimiwa Balozi amesema vizuri, uhusiano kati ya Tanzania na China umeanza siku nyingi toka enzi za Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere pamoja na mwenyekiti Mao Zedong. Na urafiki wa Tanzania na China ni urafiki wa kudumu. Urafiki wetu sisi ni wa kusaidiana kwa shida na raha. Amesema vizuri balozi, wakati China inapita katika kipindi kigumu cha mambo kupambana na ugonjwa huu wa COVID katika jimbo la Wuhan, sisi kama Tanzania, kama serikali tulisimama pamoja na China na tukakutana na balozi, mimi na waziri wa mambo ya nje, lakini pia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alimwandikia rais wa China President Xi kuhusu utayari wa Tanzania kushirikiana na serikali ya China katika mapambano haya dhidi ya COVID-19. Na jambo kubwa ambalo tulilifanya, na hili balozi nataka kuwashukuru sana, tulikuwa na msukumo mkubwa wa kutaka turudishe wanafunzi wa Tanzania kutoka China, lakini sisi serikali ya China ilituambia, Mheshimiwa Waziri, tuaminini, watoto wenu wako salama, vijana wenu wako salama. Na kwenye hili balozi tunawashukuru sana, tufikishie salamu zetu kwa serikali ya China kwa kuhakikisha kwamba vijana wetu wote ambao walikuwa China katika kipindi kigumu cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 jimbo la Wuhan walipata sapoti kubwa kutoka kwa serikali ya China, na tunafurahi hadi leo wako salama, hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye amepata maambukizi ya virusi vya COVID-19. Kwa hiyo balozi, ndio maana ndugu wanahabari, tunaposema urafiki wa Tanzania na China ni urafiki wa kweli, urafiki wa win-win situation. Na leo hii tunafurahi kwamba hizi ni jitihada za balozi mwenyewe, sio za serikali kwanza. Ubalozi wa China mjini Dar es Salaam wameona wao kama ubalozi wana haja pia, wameona umuhimu wa kuchangia jitihada za serikali za kupambana na COVID-19. Na leo nafurahi kuona kwamba tunapokea maski 100,000 kutoka ubalozi wa China, PPE mavazi ya kujikinga, vifaa kinga full suit 1000 na vipima joto vya mikononi handheld thermoscanners 150. Balozi, kwa kweli huu ni msaada mkubwa sana, tunakushukuru. Tunatambua kwamba msaada huu ni mchango wa ubalozi wa China jijini Dar es Salaam pamoja na kampuni mbili za Kichina, Hunan Dongfang Jeans International Company pamoja na China Factory to Home Company. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana kwa mchango huu, na niendelee kuwathibitishia wote ambao mnatusaidia na ubalozi wa China, msaada huu tutaupeleka kwa watumishi wa afya. Kipaumbele cha kwanza cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mapambano dhidi ya COVID-19 ni kuwakinga watumishi wa afya wasipate maambukizi. Kwa hiyo hizi PPE 1000 tukipiga mahesabu katika senta moja zinaweza zikatupeleka siku semo tunatumia kama 50 kwa angalau kwa hiyo at least in one treatment site we use about 30 to 50 PPE. So probably it will help us to cover at least 3 weeks. At least 3 weeks. So this is it's a huge contribution. Kwa hiyo ninachotaka kusema msaada huu, kwa mfano hizi suti ambazo watumishi wa afya wanavaa kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa, tunatumia kama kati ya 30 mpaka 50 kwa siku. Kwa hiyo kwa 1000 ina maana zitatupeleka angalau kwa senta moja, lakini kwa sababu tuna wagonjwa Dar es Salaam, tuna wagonjwa sasa, tuna mgonjwa Mwanza na Zanzibar. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa kwamba tunamshukuru mpaka leo bado wagonjwa wako katika mikoa hii mitatu. Maana yake tukiwa na senta nyingi tutahitaji pia hivi vifaa kwa wingi zaidi. Kwa balozi, tunakushukuru sana kwa msaada huu wa maski na PPE ambavyo vyote tunavipeleka kwa vituo vya kutoa huduma za afya nchi nzima.
Lakini kwenye hizi handheld thermoscanners tunazipeleka kwenye tumefunga ambazo tumepata zipo katika uwanja wa ndege sana sana wa kimataifa na mipakani. Kwa hiyo sasa pia tunaweka mpaka kwenye viwanja vya ndege, kwenye domestic arrivals. Kwa mfano Mwanza, Tanga, Dodoma, Arusha, Singida, sehemu yoyote. Na kwa sababu wametupa 150, hata kwenye ikiwezekana kwenye vituo vya mabasi tutavisambaza, kwa sababu moja ya kiashiria cha kwanza kwamba huyu mtu ana maambukizi ya corona au hana ni joto la mwili kuwa juu. Kwa hiyo huu msaada ni muhimu sana, tutaupeleka katika halmashauri mbalimbali nchini, hasa zile ambazo ziko katika hatari ya kuwa na wagonjwa wa COVID-19.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.